Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo. Langu jina Cosma Constantino, CEO, presenter wa michezo. Ripoti za Global TV ni kutoka uwanja wa Uhuru. Kubwa zaidi ni kuripoti habari za kimichezo na hizo si nyingine, tunashuhudia hapa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikifanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Polisi Kenya, lakini pia watakwenda hapo kesho kwenye tamasha lao kubwa ambalo wanategemea kwenda kufanya makubwa, lakini pia mashabiki wao watakwenda kuwaona wachezaji kwa mara ya kwanza, sajili mpya ambao watakuwepo hapa wakipata nafasi ya kucheza kwa mara ya kwanza katika pichi hii ya dimba la Uhuru. Tazama namna ambavyo wachezaji wa Simba wako na morali ya hali ya juu kutokea pale nchini Rwanda ambapo waliweka pre-season pale huku kupitia michuano ya Kagame Cup ambayo ilikuwa ikiendelea pale. Namna sisi tuko hapa Global TV kuhakikisha kwamba tunazungumza yale ya kimichezo. Kumbuka Global TV tunasema ulipo tupo, na sasa tuko hapa katika dimba la Uhuru ambapo nashuhudia mnyama Simba akifanya mazoezi hayo. Kwenye kikosi hiki nimemshuhudia Neo Maema ambaye alikuwa anatajwa kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yuko hapa na yeye amejiunga na mazoezi haya kuelekea siku ya Simba Day. Lakini pia yuko Mwangosi ambaye pia alitajwa kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club, naye nimemuona hapa yuko akiendelea na mazoezi na full kikosi ama kikosi kizima ambacho kimesajiliwa, lakini pia ambao wachezaji walikuwepo msimu uliopita kwa idadi kubwa bado wanaendelea kusalia hapa wakiongozwa na captain Rushine De Reuck, lakini pia Shomari Kapombe ambaye taarifa zipo za hivi karibuni kwamba ana majeraha na hivyo kesho moja kwa moja bila shaka ni asilimia chache sana za kumuona uwanjani, pamoja na Chilambo ambaye usajili mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao umefanywa msimu huu kutokea pale Azam FC. Hivyo mimi nakusihi tu ili wa kwanza kujipatia taarifa zetu na kwa wakati zaidi, hakikisha una subscribe, taarifa zitakufikia kwa wakati na kwa muda sahihi. Mimi ni Cosma Constantino na hiki ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kushuhudia hapa namna ambavyo wanajifua. Tazama, tunamshuhudia hapa Dumbia naye yuko hapa anahakikisha kwamba anaendelea kufanya session hii ya mazoezi, kwa maana kuweka viungo sawa, then waende kwenye mazoezi ya kimbinu zaidi chini ya kocha Shavi, kocha wa viungo wa Simba. Neo Maema huyu hapa ambaye alikuwa anatajwa kuondoka wekundu wa Msimbazi Simba, naye amerejea katika kikosi, na ukimtazama hapa moja kwa moja baada ya kuikosa pre-season unamuona yuko tofauti sare na wenzake. Libasse Gae naye yuko hapa, vile vile Luemba, Elie Mpanzu, Kibi Sawala naye namuona hapa wakiendelea kufanya mazoezi na sajili nyingine ambazo wamezifanya Simba Sports Club. Yes, Steve Mfuko kwa mbali kabisa naye namuona yuko hapa, lakini pia bila kumsahau Vedastus Masinde, beki kisiki kabisa, beki chipkizi, kwa maana ambaye anachipkia pale wekundu wa Msimbazi Simba naye yuko hapa. Yusuf Kagoma kata umeme naye yuko hapa. Hii ni session tu ya kuweka viungo sawa, then waendelee kwenye mazoezi ya kimbinu, waelekee kwenye mazoezi ya kimbinu zaidi. Na hili ni dimba la Uhuru hapa. Kwa muda mrefu sana hatujashuhudia mechi zikipigwa hapa. Basi baada ya marekebisho ambayo yalikuwa yakifanyika hapa, tunakwenda kushuhudia Simba anakwenda kuzindua rasmi uwanja huu. Endelea kusalia nasi, hakikisha kwamba una subscribe ili wa kwanza kujipatia taarifa. Lakini mbali na yote, mashabiki hawajawacha mbali wachezaji wao. Hiki ni kikundi cha hamasa kikiongozwa na King Faida ambacho kinashinikiza hapa, lakini pia kinawatia moyo wachezaji waamini kwamba hawako peke yao, nyuma yao kuna jopo kubwa la watu ambalo limewazunguka. Wako hapa, wamefika na wanaendelea kuwaimbia nyimbo mbalimbali wakishuhudia kikosi chao hapa mara tu baada ya kutokea pre-season kule Rwanda, na huku walikuwa wakishiriki michuano ya Kagame Cup ambayo walitumia kama sehemu ya pre-season. Tazama na
Kabla lakini pia na kesho kwenye tukio lenyewe husika. Hapa tulipo hapa kwa ajili ya kuonyesha kila kitu na maandalizi kwa ujumla kuelekea kwenye Simba Day ya hapo kesho. Naitwa Honorata Simrosa, ni Aljawad Aziz ambaye anakuonyesha mazoezi ya Simba Sports Club kwa muda huu. Endelea kutazama namna ambavyo wachezaji wanafanya mazoezi haya.
Kaka, na wewe mwandishi? Samahani lakini. Haya, tunafungua sasa. Tupate na dakika za kuonyesha hali ilivyo ya uwanja. Wapo. Sogea, wanakuja kwenye hizi. Sogea nini? Nataka nipate background wale nyuma.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.